Lipi na kosa lipi mpaka anabidi anaduaa tu? Nini kimemuathiri hii leo?
Wewe umesha kupigwa ngumi ya pua?
Du, ya, nimewahi.
Eh? Ushawahi kupigwa ngumi ya pua? Yes kaka, ukipigwa ngumi ya pua mzee.
Kutazama, utazami?
Yes, nafika muda huelewi nini kinaendelea yani. Yaani unaona nyota nyota yani.
Sasa.
Umeelewa? So nafikiri Simba walianza mechi vizuri. Walianza kama timu ya nyumbani inavyopaswa kuanza mechi.
Sasa.
Sawa, kuwaweka wapinzani kwenye pressure. Sawa, target ilikuwa kupata bao la mapema ambalo litapeleka pressure kwa timu pinzani, lakini litaleta confidence kwa timu ambayo iko nyumbani. Nafikiri bao la kwanza lilikuwa ni muhimu, muhimu sana. Umeelewa? Na mwisho wa siku Horoya wakapoteana, wakaingia kwenye mfumo, mnyama akaweka kwenye nyavu saba.
Safari sasa imeshawadia, mnyama kaingia robo fainali licha kwamba ana mechi moja mkononi. Kule robo fainali tunaamini kwamba hatua zinavyozidi kwenda mechi ndivyo zinavyozidi kuwa ngumu zaidi. Safari hii ya robo fainali kwa mnyama
Nafikiri kwa sasa hivi tutafika daraja tukifika. Tutavuka daraja Yes, tutavuka daraja tukifika.
tukifika. Tukifika ndo tutajua kwamba daraja
Yes, daraja hili ni Mfugale au Kijazi. Umeelewa?
Tuchague tusubiri.
Yes, lakini for the moment hatuwezi kuanza kufikiria Mamelodi. Let's enjoy the moment. Sawa? Sasa hivi ni mnyama kuenjoy saba ambazo zimeingia kwenye wavu wa Horoya na kuenjoy kufika hatua ya robo finali.
Tukizungumza na mashabiki wengi, kila mmoja lete Mamelodi, tunamtaka Mamelodi. Ukiangalia mzani wa Simba na Mamelodi,
Kaka. Mamelodi sio mtu wa kumuomba.
Hatakiwi huyu.
Ah, sio mtu wa kumuomba kaka.
Aje tu kwa bahati, lakini
Yule yes, ikitokea utafanyaje? Upo kwenye mashindano, huwezi kukimbia. Umeelewa?
Sasa.
Lakini yule sio mtu wa kumuomba. Nilikuwa naangalia mechi yao leo pale na Hilali mapema.
Sasa.
Yes. Wale sio watu wa kuomba shehe. Ukiletewa basi utafanyaje? Lakini sio watu wa kuwaomba.
Kwa hiyo inabidi mashabiki waangalie na timu ya kuomba kama wanataka kwenda mbele zaidi.
Sio watu wa kuwaomba wale kaka. Wale
Waangalie na ni nani ambaye pengine unaweza kusema kwamba kule wanapokwenda mnyama Simba kwa hatua hizi ambazo wako nazo kwa wakati huu inabidi kuboresha kidogo kuelekea kwenye hatua ya robo finali, kwa sababu mechi zitakuwa ngumu zaidi na wanaitaka nusu finali, pengine finali pia.
Yani kujiandaa tu, kwa sababu unajua mwisho wa siku ukishakuwa umeshika nafasi ya pili, maana yake unakutana na mtu ambaye ameongoza kundi. Sawa. So ni issue ya kujiandaa tu. Ni issue ya kujiandaa tu, lakini kwenye kuiomba Mamelodi, kwa sababu so far kwa nilichokiona Mamelodi ndo timu bora so far kwa tulikofikia hapa. Yes, hiyo ndo timu bora. Umeelewa? So mtu akumuomba, lakini wengine waletwe, mnyama anaweza akajiandaa, chochote kinaweza katokea kwenye mpira.
Wa Clatous Chota Chama, mechi nyingine muhimu. Amekuwa mchezaji bora kwenye mzunguko wa 4, mzunguko wa 5 tena anaonyesha kiwango kikubwa akiwa sehemu ya waliosaidia upatikanaji wa magoli 7. Mzungumze Chama.
Ni mchezaji ambaye ana quality. Yes, mchezaji ambaye ana quality. Unajua, unamwona kwa mfano Kibu. Kibu kila sehemu yeye, yani kila sehemu mbio tu. No, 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 no. Sawa. Kuna maeneo yanahitaji utulivu.
Sawa.
Na hasa kwenye box la timu pinzani. Chama akishaingia kwenye box pale, kila kitu anakiona kwenye slow motion. So mnaelewa? Kila kitu anakiona kwenye slow motion. Wakati kila mtu anaweza kukimbia, lakini Chama anakuwa na damu ya kunguru. Ushakuwa na damu ya kunguru? Yes, damu ya kunguru mzee sio ya moto, damu ya kunguru ni ya baridi. Na ndio maana anaweza kukaa pale kwenye waya wa umeme na fresh.
Na mambo yakaenda vizuri.
Yes. Kwa Chama akiingia kwenye box pale anakuwa hana damu ya binadamu. Anakuwa na utulivu wa hali ya juu sana. Yes, ile composure ambayo yuko nayo nafikiri ndo inawachengua always mashabiki wa Simba.
Kwenye mechi mbili mfululizo anapachika idadi ya magoli 5. Jean Baleke.
Jean Baleke.
Ni ingizo jipya kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye dirisha dogo, lakini ameonyesha kwamba ni miongoni mwa washambuliaji hatari zaidi. Naye analeta taswira kwamba sasa watasahau ule utatu wa Kagere, Mugalu pamoja na Boko.
Mshambuliaji anaishi kwa ajili ya kufunga magoli. Sawa. Mshambuliaji anaishi kwa ajili ya kufunga magoli. Mechi iliyopita ameweka hat-trick dhidi ya Mtibwa. Nafikiri kulikuwa na hiyo selection dilemma. Yes, mwalimu unaanza na Fili, unaanza na Baleke, unaanza na Boko, hiyo ilikuwepo. Yes, lakini nafikiri mwalimu amefanya maamuzi mazuri. Mchezaji ambaye yuko kwenye confidence, yuko kwenye momentum. So umeelewa? Kampa nafasi ya kwanza hii leo na hajamwangusha. Umeelewa? Kafunga kama ambavyo kila mtu ameona.
Neno lako la mwisho mzee Jambia.
Nafikiri baada ya mnyama kuweka saba ni muda wa kumwagilia moyo.
Yes.
Tunarudi nyumbani.
Muda wa kumwagilia moyo.
Nyumbani tunarudi leo leo au
Tarudi nyumbani lakini usiku wa manane.
Tukachelewa.
Usiku wa manane.
Shukrani sana.
Pamoja.